Mimi naitwa George Mbaga, ni afisa kilimo wa mkoa wa Tanga. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunafikia mwisho wa mwaka 2023. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atupitishe salama siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza, mwezi wa Januari 2024. Tunawatakia wana Tanga wenzangu, wafanyakazi wenzangu wa RS Tanga mwaka mpya mwema wenye fanaka na mafanikio mema. Lakini pia niwakumbushe tu pamoja na wanatanga wengine wote na Watanzania kwa ujumla kwamba tukumbuke kwamba serikali yetu inasema kilimo ni biashara. Tulime tukitegemea kwamba kilimo kitupatie tija, tutumie mbolea vizuri na tutumie majira vizuri. Heri ya mwaka mpya 2024. Nawapenda wote.
Kwa jina naitwa Ruti Jacobo, nafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga. Naomba nichukue fursa hii kuwatakia kila la heri Wanatanga wote, Watanzania wote, heri ya mwaka mpya, tusherekee kwa amani, kwa utulivu. Mwaka huu nawaombea kwa Mwenyezi Mungu uwe wa mafanikio kwa Watanzania wote na wana RS wote. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Jackson Esau Mzava, ni dereva ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga. Salamu zangu za mwaka mpya nazitoa kwanza kwa watumishi wenzangu wa RS Tanga, kingine na wananchi kwa ujumla wa Tanzania. Lakini napenda kutoa pongezi kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, isitoshe kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya, utekelezaji wa miradi, kuweka amani katika nchi yetu, kuweka maendeleo makubwa kwa miaka mifupi ambayo ametawala katika nchi hii. Kingine, tusiache kumtukuza Mwenyezi Mungu katika kipindi hichi cha mwaka 2024. Happy New Year.
Kwa majina naitwa Ramadhani Ali, natoka idara ya ufuatiliaji, usimamizi na ukaguzi. Napenda kutoa salamu zangu za mwaka mpya kwa watumishi wote wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga. Tusherehekee kwa amani. Ujumbe wetu ni kwamba tufanye kazi kwa bidii, lakini pia tusisahau kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Happy New Year.
Naitwa Kezia Kutona Mageta, natokea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tanga. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ili atuvushe salama mwaka 2024. Nawatakia Watanzania wote heri ya mwaka mpya 2024.